Mrengo wa Azimio la Umoja wameendeleza siasa na kampeni zao katika kaunti ya Mombasa, wakionekana kusuta upande wa Kenya Kwanza kama usio na maono ya Wakenya. Wakiongozwa na mbunge wa Mvita Abdulswamad Shariff Nassir, viongozi hao wameomba wananchi wa Mombasa kujiandikisha kama wapiga kura kama njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa wanachagua viongozi bora, huku wakisisitiza kuwa Mombasa na Pwani kwa jumla ni ngome yake Raila Odinga.
Na vita vya ndugu zetu kukiwa kunatolewa kiholela holela. Raila Amolo Odinga ameweza kuhakikisha ya kuwa tumeweza kupata revolution ya kidemokrasia. Now is the time for an economic revolution in this country. Tunataka kuhakikisha ya kuwa Wakenya wawe na fedha mfukoni na sio kwa lugha ya ulaghai. Tunaelewana sio? Tunaelewana Wakenya?
Na wale ambao wako kule Tononoka wanasema ati kutakuwa na zilizala, lakini sisi tuwaambia kama hiyo yao ni zilizala, hapa Mvita tuna mirindimo, piga nduru ya ODM. Na wasema ati maneno ni ya bottom up, maneno ya bottom up tuamini ni matako juu, lakini Raila Amolo Odinga akichukua uongozi matako yote yatakaa chini. Piga nduru Raila Amolo Odinga.
Amesema ataleta Baba Care. Raila ataleta Baba Care. Kila Mkenya ataweza kupata afya bora na wala hatatozwa hata shilingi. Nawaambia Wakenya, watu wanasema ati oh, Baba Raila ni pele.
Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba